Naam, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa, na leo tumekutana na mzee hapa, mzee ambaye tumemtembelea huku Tanga, sehemu kunaitwa Kikwembe, na yuko na mambo mengi sana kwa ajili ya kutueleza, lakini pia kutufunza juu ya yote ama elimu aliyokuwa nayo ama na vitu ambavyo amejaliwa kuwa navyo. Kwa hivyo tuko naye hapa na atajitambulisha kwa majina yake na atatueleza kinaga ubaga kuhusiana na utaalamu ama vitu ambavyo viko navyo. Mzee, habari yako?
Salama tu, heri.
Kwema kabisa.
Bwana, kwema, heri kabisa.
Ah, salama. Habari za hapa Tanga?
Hapa salama, sijui za kwenu.
Salama. Sasa mzee, watu wanapenda kukufahamu, labda kwa majina unafahamika kama nani na historia yako kwa ujumla, kwamba ilikuwa ni kuwaje mpaka ukafikia hapa leo.
Ah, inshallah. Ah, basi inshallah anaanza kujieleza. Ina maana kwa jina mimi ndiyo Gogo, jina la kazi yangu ndiyo Gogo.
Ndio Gogo.
Gogo Ahmadi.
Gogo ni jina ambalo umepewa na wazazi?
Ili Gogo ni jina la kazi, yani jina la mizimu.
Ah, okay.
Ehe, hususani juu ya kazi hii nilivyoipata, basi wakati wa ujana wangu, basi ni ndoto ambazo zinanitokea, mabibi wananifuata kuniletea nyoka zinanigonga katika kichwa utosini.
Nyoka.
Nyoka mkubwa sana wa kijani kunigonga utosini, na bibi yangu huwa yupo mbele yangu kavaa kaniki, nguo nyeusi.
Bibi ambaye sasa alikuwa yuko wapi mpaka?
Huyu bibi ni mtu ambaye alifariki muda mrefu sana, mimi mwenyewe wala sikumjua. Basi kunigongesha nyoka hiyo na kunipa maneno ya kuwa kwamba usipoenda kufukua mizimu yetu tulipoifukia, basi wewe duniani hutaishi tena.
Maneno ya bibi hayo.
Maneno ya bibi hayo. Na wakati huo wala sina chochote katika mwili wangu wala shetani wa kupandisha. Baada ya kumaliza mada hiyo, huyo bibi yangu basi na majini yalikotokea mimi wala sikuyajua, nikawa nimepagawa, ni mwenda wazimu, nakimbia polini katika miji iliyohamwa kuja kufukua hivyo vitu. Cha kwanza kukipata ni msinga. Nilivyopata huo msinga, nikapata luya tena usiku ya luya ya bibi yangu kunifuata, kunibeba katika anga, kunipeleka katika mawingu, kutoboa samawati, yani mawingu kuyatoboa mlango, kuniingiza kule ndani.
Yani bibi alikubeba kukupeleka kwenye mawingu?
Ndiyo, ndiyo. Baada ya kufika kwenye mawingu,
Yani tukio lilikuwa linatokea live kabisa.
Hilo ni live, sio kwamba ni tukio gani, tukio live. Baada ya kunipeleka kwenye mawingu na mada ya kudai yeye kuwa kwamba kama hutapenda vitu hivi basi wewe duniani utakuwa hupo, riziki zako zimeishia hapo, lakini kama utapenda basi utaendelea kuishi duniani na kufanya kazi yetu tunayoitaka au tuliyoiacha duniani.
Wakati huo mkiwa angani?
Tupo angani na ungo.
Ah, yani mmepana.
Tumepaa na ungo.
Okay.
Basi Tupo na ungo kama mbili, yeye ana wa kwake na mimi kanipa wa kwangu.
Ungo mmoja ama?
Baada ya hapo kukubaliana na kazi yao, basi mimi akanishusha nikaenda polini msitu kama kwenda kuinda. Huko polini kwenda kuinda, nikakutana na mfalume mmoja akiwa ni Mwarabu, kunihoji maswali, unaenda wapi? Mwambia bwana, mimi naenda kutafuta mboga. Akasema huku polini hamna mboga, rudi nyumbani, tupa bunduki hiyo.
Mwarabu.
Mwarabu huyo Simjui wala tokea nizaliwe siwezi kumjua wala simjui.
ambaye ulikuwa umjui?
Baada ya kunirudisha nyumbani mpaka nyumbani kwangu, ndo akanambia nitolee kitanda nilale hapa, lakini watu wengine hawamuoni, namuona mimi hapa Peke yangu.
peke yako.
Baada ya kumtolea kitanda, ndo akaanza kunihoji elimu dunia na elimu ahera unataka nini?
Ukiwa mmekaa nje sasa.
Tumekaa nje sasa kivulini kwenye mfenesi.
Watu wanakushangaa.
Watu wananishangaa, wanaona kama mimi kama mwenda wazimu fulani.
Yaani kama unaongea peke yako.
Naongea peke yangu, lakini mi pale nina mtu namuona live. Basi baada ya pale ndo akanambia kama wataka elimu dunia, basi vifaa vyetu ndio hivyo, mimi naondoka, unatakiwa ufanye kazi ya kiganga ya kuwatibu watu magonjwa ambaye ni mazito ambaye hayatibiki, lakini si tutakupa uwezo wa kuyaweza kuyatibu. Basi baada ya hapo ndo nikaanza hiyo tiba na kuvimba shavu na kifua. Baada nilivyovimba shavu na kifua ni asili, yani ni kufa, yani biashara yake iliyobaki hapo ni kufa. Usiku akanambia huwezi ukafa, huo ni mtihani niliyokupa mimi bibi yako mdogo wangu.
Ni kipimo hicho. Kesho asubuhi shavu hilo na kifua vitakuwa vyote vimenywea kwa ajili umekubali tiba yetu Vyenyewe.
Vyenyewe.
Baada ya hapo basi mimi nikaanzana sasa majini yalikotoka, mimi napandisha mapepo na kuelezwa dawa zile aina mbalimbali za mizimu mikubwa. Naanza kutibia. Ugonjwa wa kwanza nilioutibu ni kansa la koo,
Kansa ya koo.
Kansa ya koo Wa kwanza, bismillah, naanza kutibu.
Ndio ugonjwa wako wa kwanza. Na ugonjwa huu watu mahospitalini watu wanahangaika.
Watu wanahangaika sana na watu wanakwisha, lakini basi nilijaribu kuitoa hiyo, Mwenyezi Mungu alisaidia ikatoka.
Tuelezee sasa dawa yake kwanza, uliijuaje na ilikuwa ugonjwa wa kwanza, changamoto gani ulikutana nazo?
Aha, baada ya kumpata mgonjwa huyo, mgonjwa wa kansa la koo, basi usiku bibi yangu akanijia akanielekeza dawa ni mizizi ya kuchemsha na kuweza kumpaka katika koo na kumlambisha asali. Biashara imeisha, mgonjwa asubuhi hiyo hali imeachia, anameza chakula kinapita kila kitu, Mzima wa afya mpaka leo.
Yani mzima wa afya.
Atakufa kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kila kiumbe kinahitajika kife. Basi ugonjwa wa kwanza nilioanza kuutibia nikauamuru kwa ukweli, nikaushikilia ni sukari ya mwili.
Ugonjwa wa sukari.
Ugonjwa wa sukari. Wanadai kwamba sukari ni ya maambukizi, lakini hakuna sukari ya maambukizi. Sukari inatoka katika nyongo. Kila kitu ambacho unakula, umekula mua, umekula ndizi, umekula chungwa, umekula muhogo, kuna mchujo unachujwa, maji yale yanachanganyika. Sasa zile sumu za vyakula hivyo ulivyokula vinategemea nyongo itapike. Nyongo ikishabambwa na mafuta, tundu likiwa ni dogo, basi nyongo itatema maji kidogo, vile vyakula havitaweza kusambaratika kwa tone lile la nyongo, kwa sababu nyongo imetema kiasi kidogo sana. Kwa hiyo ni mafuta yaliyoibamba nyongo. Kwa hiyo tunahitaji kuyapambazua mafuta kiasi fulani, ili tundu la nyongo liwe ni kubwa, nyongo itapike vizuri, ili vitu ulivyokula viweze kusambaratika. Basi sukari itakuwa haina nguvu. Lakini nyongo ikishatapika kidogo, yale maji yakawa sio mengi, basi vitu vyote ulivyokamua na meno, mua, nini, ndizi, kila kitu, basi kila kitu kinajivinjari katika mwili, manake havikusambaratishwa. Kwa hiyo dawa yake ipo, nimewatibia watu katika mkoa wa Tanga, Handeni, wilaya ya Kilindi, watu wamepona katika hilo gonjwa. Sio kwamba twaongea kwa sababu hii ni kazi, hapana. Unatolewa sukari na unabakishiwa kiasi chako na inafungiwa, hairudi tena, na unaruhusiwa vyakula vyako vyote ulivyoachishwa.
Yani hata ukienda kupima hawaoni tena.
Hawaoni tena, sukari ipo saizi yake.
Sawa. Kwa maana hiyo sasa ulianza kutibu magonjwa hayo ikiwemo sukari na hiyo kansa na vitu vingine. Uliniambia ulitokewa na huyo Mwarabu na ndo akakukabidhi, kuna vitu akakukabidhi ukaanza kufanya hiyo kazi rasmi. Mara nyingi wataalamu huwa wanatumia majini. Je, na wewe ulikabidhiwa majini ama ilikuwaje?
Majini nilikabidhiwa, na majini hayo baada ya kukabidhiwa basi yakawa yapo katika sekta nyingine, kwa mashamba yanayoibiwa basi yanatumika kwa mfumo huo. Mwizi hawezi akaingia katika shamba lako. Majini niliyo nayo ya kimzimu, kuna majini ya kiganga ya dawa ambayo yamefichwa katika misitu, katika mapango. Kwa hiyo kwa yule ambaye anachezewa shamba lake atuone, ni uhakika mwizi hawezi akabeba. Akibeba kitu alichokibeba basi hawezi akakidondosha mpaka akirudishe kwa ajili ya vitu hivyo nilivyo navyo.
Majini sasa uliokuwa nayo wewe ni majini gani na ni mangapi?
Hususani kabisa majini nilionayo ni majini sita. Kuna jini Kibwengo, Kinyamkela na Subiani, jini Mkaa, kuna jini Mwarabu, kuna jini Ruhani, sawa na wengineo ambao wanakuja kuja kwa ajili ya kazi ile, maana wanayo furaha kwa sababu kazi yao ninavyoifanya ni sahihi. Ndugu yangu,
Unaweza sasa ukawataja hao kwa mfano, labda nani umesema hapa Kibwengo, ana kazi gani labda?
Kibwengo ana kazi moja ya kuweza kupambazua vita kubwa zinazomkabili kiumbe yoyote katika maisha yake. Kibwengo ana uwezo wa kupanda akaja akaongea ulimwengu ulivyo na shida zilizopo katika Tanzania nzima au katika Tanga nzima. Ehe.
Okay.
Subiani ana uwezo wa kufika hapa tulipo Kuweza kuwakagua wale ambao ni wagonjwa na kuwaeleza wagonjwa kuwa kwamba unaumwa hivi, umelogwa hivi. Kwa hiyo huyo ana uwezo huo wa kuweza kuwatajia wale wagonjwa shida zao ambazo zinawasumbua. Unaumwa mguu, sababu ya kuumwa mguu ni hivi, sababu ya kuumwa kichwa umelogwa hivi. Huyo uwezo wake ndo huo. Ehe.
Sawa. Nyuma yako hapo kuna kitu nimeliona lina kama picha hivi kama ya kitu fulani. Hii nayo ina maana gani?
Aha. Kitu unachokiona nyuma yangu ni kwa ajili ya makinga ya mji waanga wale ambao wanatembea usiku kuwaloga binadamu wenzie, wale wachawi.
Wachawi.
Kuna wachawi, kuna wanga. Ina maana mwanga ni mtu anayepaa, mchawi analoga hadharani akiwa yeye hana uwezo wa kupaa. Kwa hiyo ni kinga.
Kumbe kuna tofauti kati ya mchawi na mwanga.
Ehe, hapo kuna utofauti, kuna mchawi, kuna mwanga.
Hebu tutofautishie hapa tupate.
Mwanga ni mwenda usiku kwenda na ungo kutembea juu ya hewa kuwafuata wagonjwa katika mahospitali makubwa kwenda kuwachezea. Mwanga ana uwezo wa kwenda usiku hata kama ikiwa ni Nairobi anaenda. Mchawi ni mtu ambaye anazungukia katika miji yake kwa ajili ya kuwategea watu vitu vibaya, wananaswa miguu, wanaumwa matumbo, wanaumwa vifua na kuanguka.
Kwa maana hiyo mchawi mwanga ndo anapaa usiku, mchawi yeye anafanya kazi hata mchana.
Ehe. Ndio mwanga ndio anapaa, mchawi anafanya kazi mchana hata na usiku pia, lakini sio mpaaji mchawi, mwanga ndio mpaaji. Kwa hiyo liliopo nyuma yangu ni kinga ya mji kuilinda familia. Yule ambaye atajichanganya atakuja vibaya, basi atapambana na hiyo hali iliyopo hapo nyuma.
Ishawahi kutokea tukio ambayo mtu labda alikuja hapa na uchawi ama yeye ni mwanga likatokea dhoruba lolote ambalo lilimpata hapa? Ishawahi kutokea tukio hilo?
Tukio hilo limetokea si chini ya mara 4.
Na ilikuwaje huyo mtu
Ilikuwa hivi, alikuja ni mama ambaye ni mama yangu ambaye ni wakambo, mke wa baba yangu, kuja hapa kutaka. Kuna tabia huku kwetu vijijini, wanakuja watu wamelala usiku, hakulala na moto katika jiko lake la kupikia. Asubuhi hutembea katika majumba ya watu kuomba moto, waende wakakoke mioto yao katika majiko yao wapikie. Asubuhi kuja hapa kuomba moto, kumbe alikuja vibaya. Baada ya kuomba moto, anaomba maziwa na ameshika kigae. Basi hapo hapo alikula mweleka, ndio hapo hapo biashara iliishia hapo.
Biashara iliishia hapo, maana yake alikufa.
Alienda mbinguni huyo, manake kwa uchafu wake aliyokuja nao akapambana na kinyama hicho hapo.
Kwa maana hilo la nyuma hapo, yani hilo likikutana na mchawi au mwanga linaua kabisa.
Hilo likikutana na mchawi, basi hilo linaua wala halibakishi hata nusu.
Yaani sio kwamba mchawi sijui kaanguka na ungo, hiyo anaondoka moja.
Hapo ni kuondoka moja kwa moja kwa kweli. Hiyo ni mashine moja ambayo tunaitegemea, ni ya kijini, lakini niliachiwa na hao mabibi, kwa sababu hii kazi niliachiwa na hao mabibi wakanipa chombo hicho hapo.
Lakini umbile lake linaonekana kule kama kuna bawa huku, kama kuna mkono, kuna macho na nini na nini. Ni inamaanisha nini kwanza kuwepo kuna mkono alafu kuna bawa?
Kuwepo na mkono alafu kuna bawa, bawa ndio la kupaa, mkono ndio wa kukamata vitu vibaya vinavyokuja usiku au vinavyokuja mchana kwa yule yoyote ambaye atakaye kuja. Ina maana lina uwezo wa kunyanyuka hapo na ubawa mmoja na mkono kunyoosha kumshika mchawi, hata mwizi pia anashikwa.
Hata mwizi.
Pia anashikwa hapo na atakuwa hana mwendo wa kuondoka tena, ameishia hapo.
Lakini naona kama limetengenezwa na udongo. Sasa hiyo picha ama kuna vitu
Inshallah humo ndani kuna vitu vya maajabu lazima tutengeneze. Hata mwanadamu pia aliumbwa na udongo, lakini basi baada ya kuumbwa na udongo Mwenyezi Mungu akaleta hekima zake kuleta damu, mishipa. Kwa hiyo pia vile vile hicho chombo kimeundwa na udongo, lakini ni udongo wa makaburi. Kwa hiyo ndani humo kumewekwa vitu vya maajabu sana, ndio sumu zilizopo humo ndani.
Mashine.
Hiyo inaitwa mashine kubwa hapa duniani, na endapo kama tunakaa au tupo katika ulimwengu huu, Marekani, Uingereza, Nairobi, wapi, Ethiopia, dunia ni kubwa. Unaposema kuwa kwamba vitu hamna, hujatembea. Ukitembea utavikuta vitu hivyo. Kwa hiyo vitu vimejificha huku, vipo vitu vya maajabu vile ambavyo haviwezi vikaonekana.
Na kuna vitu hapa. Hizi ni nini zimeveshwa veshwa hapa?
Sawa sawa kabisa. Ina maana hivi ndio vitu vya mzimu vyenyewe. Kama hujui tunguli, tunguli ndio hiyo tunguli moja hiyo kubwa ambaye ina mbawa na mbawa nyekundu na mashanga, hiyo ndio.
Unaweza hapa wakati unaelezea unaweza ukaishika hapo.
Kuishika ni kawaida, maana mimi si ndio mwenyewe niliyoiunda.
Yaani kuinyanyua hapo ukaiona vizuri.
Aha, uwezekano upo.
Inashikwa tu inaonekana, ndugu zetu waone wasiteseke hapa Tanzania na nchi nyingine mbalimbali, mikoa mikubwa.
Hebu tuelezee hiyo ni nini na ina kazi gani?
Hii bwana ni tunguli. Tunguli ndio sasa tiba yenyewe asili mabibi walioniachia hii hapa. Kwa hiyo hiki kitu nilichokishika kukiita tunguli ndio mzimu. Sasa kazi ya kwanza, ukiwa na kesi moja kubwa ambaye imekusumbua, basi hapa kesi yako ishanawa maji.
Yaani kesi mahakamani nini?
Kesi mahakamani, kesi kubwa, labda kuna hivi sasa umechokana na kesi hiyo, sasa tuirudishe nyuma ili uweze kuishi ule raha duniani, basi unione kwa mfumo wa chombo kama hiki. Hiyo ni kazi ya kwanza.
Ndio.
Kazi ya pili, ukiwa umerogwa msukule wewe, umekuwa tahila tahila, hueleweki, basi unione katika chombo hiki. Kazi ya tatu ni kukinga katika mamiji ya watu wale waanga wanayesumbua kuwaloga binadamu wenzie, basi kinga yake inapatikana kupitia chombo hiki. Kazi ya nne, basi ukihitaji labda dawa za pesa, mambo yako hayaendi vizuri, basi unatakiwa unione katika chombo hiki. Ukihitaji kinga za mwili, wachawi waanga wasikupate kukuloga, na waendapo kama watakukusudia, basi watakuona wewe kama maji au kichuguu fulani au udongo fulani, unione katika chombo hiki. Kazi ya tano, kama kuna adui ambaye anakusumbua, umevumilia, umechoka, umekimbia, umekimbia mpaka umechoka, sasa huyu adui atakutoa roho, naomba unione katika chombo hiki, basi mimi nitamwadhibu mpaka akome ubishi wake na ujinga wake wa kufuatilia fuatilia. Naomba swali.
Kwa maana hiyo hiki kina kazi nyingi sana, na namuona pia umevesha vesha, kuna mavitu mengi humo. Hii ni kama sijui ni kucha pembe,
Ah, sawa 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 kabisa. Basi hilo hapo ni pembe la kondoo mweusi. Ina maana hiki chombo kina uwezo wa kutuma radi hata ukiwa Nairobi na kutumia radi ukiwa Mombasa na kutumia radi. Leo leo unaweza ukapata mushkili huo ukadondoka tu, biashara imeisha.
yaani inapigwa radi hata kama mchana kweupe hakuna mvua.
Yaani mvua inakuja hata mawingu angalau kidogo, alhamdulillah, kwa sababu yale si mawingu, mawingu ya kichawi. Kwa hiyo kama ni mawingu ya kichawi kidogo tu, manyunyu yakidondoka na radi inanguruma, hata akiwa Pemba, basi huyo mtu atakuwa amekula moto.
Na hapo unaona kama kuna kifilimbi hicho.
Ah, sawa sawa kabisa. Hicho kifilimbi ni kwa ajili ya kung'oa majini katika miji ya watu, mauchawi yaliyofukiwa. Kwa hiyo lazima tukiongea na chombo chetu, lazima nikiongea na chombo hiki nipige filimbi saba, basi mauchawi yote yanajikusanya na kujirundika mbele yangu na kuyachoma moto.
Okay, na hizo pembe, na hizo nani pembe pembe zingine.
Ah, hizi pembe pembe zingine hizi sasa ni mambo ya kiasili. Kuna ngozi ya kondoo mweusi hapo. Ah, kuna mnyama ambaye anaitwa kaka kuona kwa wale watu ambaye wana mimba lakini mimba zao zinasumbua, mtu kashikwa na uchungu hazai, kuchemshiwa dude hilo na kuweza kuzaa kwa usalama salimini kabisa bila matatizo yoyote.
Sawa sawa.
Ndiyo bwana,
Kwa hii ndo kazi yake huyu bwana, mengi sana.
hii ndio kazi yake na mambo mengi pia. Vile vile tuna uwezo wa kupanda kama ndege hii hapa na kutoa moto kama ajabu.
Na yaani unaipanda hii,
Yani unajua moto halali unatoka humu, nyoka unatuma humu, mafisi unatuma humu, kila kitu, kuwapandisha watu vyeo unatuma humu. Kila kitu yani mtu anatakiwa atolewe kazi, anasumbua, unatuma humu, kila kitu. Mikuki inatoka humu, risasi zinatoka humu. Hizi ndio risasi zetu sisi huku hatujui risasi za bunduki, wala hatuwezi kujua. Bunduki zetu ndio hizi hapa za kuweza kutulinda katika maisha yetu kupitia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
hizi ndo mashine zenyewe. Sawa sawa. Na huyu mwingine yeye
Ah, sawa sawa, na uwezo labda wa kumweka huyu hapa chini kuweza kumshika naye huyo, nimuelezee show zake.
kumuelezea naye na show zake.
Ehe, ndio hivyo bana.